Leo tumepata kile kitu kwa tutegemea kukipata. Kalonge Mbaki, yani amezungumza vizuri sana yule kijana. Tulikuja hapa asubuhi tumeroana, tukaambiwa bwana, hapo itakuwa moja mbili tatu. Tukasema leo ndio siku ya kukutana na mtu tunamtaka sisi. Kweli tumepata shida wazee, na tunaendelea kupata shida hasa kwenye tiba. Baba leo kaongea swala la tiba ni muhimu, lakini sasa ukifika mahala upate karatasi ya kupata tiba shida. Ukifika pale hata kugongewa muhuri ugongewe, unahangaika. Leo limepasuliwa jipu hapa. Mtu akitaka kutuudhi sisi wazee, mtu alikupasua majipu yupo hapa, tutakwenda kumwambia bwana, jipu lile bado halijapasuliwa vizuri. Mimi nimesema kwa niaba ya wazee, lakini namshukuru sana huyu bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe uhai, tufike katika uhai anaotaka yeye. Asalamu alaykum.
Tuko kwenye mashaka ya miundombinu, maana inaweza likatokea tatizo tukakosa usaidizi. Tuna karo letu moja liko hapo, magari makubwa yale ndio yanakuja kutoa uchafu wa pale, na lile liko karibia, linakaribia karibia kujaa. Sasa kama tukupata miundombinu, basi ile karo likimwaga sisi na sisi magonjwa ndio yanaingiliana karibu. Jamhuri ya Muungano, uzee. Basi kwa niaba ya wazee wenzangu, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyofanya mpango wa kufanikisha shughuli hii ya leo. Hii shughuli ilikuwa ikipangwa inapangwa kwa siku moja, tumekuja kutangaziwa kwamba mwenge utakuja, basi watakuja kufungua, lakini kutokana na miundombinu ikashindikana. Kumbe Mungu pale alikuwa bado hajatia ile saini yake kwamba siku fulani isiyokuwa na jina hiyo mimi nitatia saini, na kweli hiyo shughuli itafanyika. Na kweli leo Mungu ametia saini, hakuna kipingamizi chochote, kwa hiyo imefanyika. Kwa hiyo sisi tunashukuru.
Nalisema hili na mlisikie vizuri kule kwenye grupu lileko kule, nendeni mkaweke, ni maelekezo yangu kwamba nitakapowasimamisha matarafa na makata niwaulize idadi ya wazee ambao wamesajiliwa kwenu. Kama mtakuwa hamna hiyo idadi, mtakuwa mmetengeneza balaa kubwa. Kwa mimi nawashauri kwamba nipiteni, muwaone, mjue hali zao na kadhalika. Nyumba za wazee ni sehemu ambayo wazee wanataka kuja na kuondokana na mazingira ambayo wanapata shida wanapokuwa kwenye maeneo ya familia. Kuna jamii, zipo jamii huko Ulaya na wapi. Huko unakuta mzee akishafika sehemu nyingine, akishakuwa wenyewe wanaita amekuwa sasa huyu mzee anatusumbua. Na mara nyingi inakuwa labda yule mzee ameishi, ana nyumba, ana mali, ana shamba. Sasa wanataka kumtanguliza kabla hajakufa, waanze kufaidi zile mali. Kweli si kweli wazee?
Ni kweli.
Ehe. Sasa mimi nataka kusema hivi, unapokuja hapa sio kwamba umeachia vitu vyako vingine vyote. Kwa wale wazee ambao wana vitu vyao, wana mali zao, wana familia zao, wana nyumba zao, wanapokuja huku vile vitu vinavyobaki kule bado vinabaki katika miliki yao. Sasa hii ni ulinzi wa kisheria ambao hawa wazee wanatakiwa wapatiwe. Na nendeni mkaliangalia huko wizarani, there is something wrong. Matukio ya wazee kukabwa kabwa na watoto wao wenyewe siku hizi zimekuwa nyingi sana. Sasa nimesema nije hapa kwa sababu nikija pamoja na kusherehekea nao, nikilisema hili maanake kwa wana Morogoro walisikie vizuri. Hiyo tabia iachike kabisa, kwa watu waache kabisa hiyo tabia ya kunyanyasa na kuwanyanyapaa wazee. Hiyo habari nataka niseme hiyo ni akili ya watu wasiojielewa, kwa sababu binadamu ana mambo mawili, ama atafikia uzee ama atakufa mapema. Hapo kuna hizo stesheni mbili tu, na kwa Tanzania ukishafika 60 umeingia kwenye uzee. Maanake nilipokuja nimeuliza, yaani huko tunakokwenda barabara yenyewe ndio hiyo tuliyopita.
Lakini nilipofika hapa nikakuta meya mwenyewe kaanza kujiosha. Oh, barabara hii. Sasa unamwambia nani? Wewe si ndio meya? Mkurugenzi, ufanye utakachofanya. Tuone basi kwamba umechukua milioni 1 umewapa watu walime barabara, useme hii ndio nguvu yangu ilipoishia. Alafu uone mimi nitafanya nini. Sasa nimeambiwa kwamba TARURA anatengeneza hilo daraja na michoro na kila kitu. Na watu wangu wamewasiliana na meneja wa TARURA, amenitumia kwamba mradi wa hilo daraja umeshaanza na wiki ijayo mkandarasi kashapatikana. Gharama za mradi zitakuwa maanake ni barabara na daraja. Kandarasi anaitwa Copex. Gharama za mradi ni milioni 475 pesa za Mama Samia, na mkandarasi anatarajiwa kufika kwenye eneo la mradi wiki ijayo.